Na furaha si kwa sababu eti zime expire. Wengi wanasema zinakuwa zina expire, mazoea sio mazoea. Zinazohama kutoka mmoja kwenda kwa mwingine ndizo zinazompa mtu afanye hata mambo mengine ambayo mwingine akiangalia anasikia jambo anafanyaje, kwa sababu zina nguvu ambayo inakaa kwenye akili, yani kinakuwa ni kama kitu ambacho ni cha kila siku ambacho mtu amezaliwa nacho pengine. Kumbe hapana, ni control wa misingi ya mfumo wa familia. Na hizi roho pia ndizo zinazokuwaga wakati mwingine zikisimamia kikamilifu mtu huyu, hata mawazo yake yanakuwa madhaifu, anakuwa hana bidii katika lile analotaka kulifanya, kwa sababu atalichukulia kikawaida kwa urahisi, bila kuona kwamba hili jambo lina ugumu gani litaloleta baadaye. Na ukumbuke, shetani hapambani na wewe wakati huu, anapambana kwanza sasa, kwanza anaiona baadaye yako itakuwaje. Kwa hiyo ang'ang'ani na vitu vya kawaida ambavyo viko hapa, anaang'ang'ana na kitakachokuwepo baadaye. Anaangalia utakachokizalisha na kitakavyokuwa. Maandiko yanasema shetani aliona Yesu jinsi atakavyokuja, akaanza kupambana na Mariamu. Kusoma kitabu cha Ufunuo kinaongea. Huyu mwanamke alivikwa jua. Shetani akawa amemwinda huku na kule, akatengeneza paka maji ili ammeze, lakini malaika walimuinua na kumpeleka mahali pengine. Ukoo wa mtu ndio tunaanza kukuona picha yako wewe, yaani vile ulivyo, kuna roho ya ukoo inatawala kuendesha hapo ulipo, na hiyo haiondokagi mpaka mwenyewe uamue kwa maarifa. Kwa hapo ulipo, kama huyo ambaye alikupenda alikuwa ni mcha Mungu, basi hiyo roho lazima ikae ndani yako pia. Kama huyo alikupenda alikuwa ni mtu wa uchawi na uganga, lazima ikae humo ndani. Hata kama ufanye uganga na uchawi, lakini yako utakuwa unafanya uchawi wa kisiri. Uchawi wa kisiri ukoje? Vurugu ambazo zinamvuruga mtu hata kama umlogi. Unavuruga, maana mchawi si mvurugaji. Unavuruga kwa kinywa, unavuruga kwa uchonganishi na fitina, unavuruga kwa hasira na kwa chuki. Kama bibi yako ndo alikuwa anakufundishaga kutoa kafara, kwa sababu alikupenda wewe na kushikisha kisu, basi karoho kale lazima kawe unaingia nako pa kwenye familia yako. Ukizaa watoto, watoto na wenyewe kuna mmoja atapendwa na ile roho ambayo iko ndani yako itamuingia, na akizaa atakuwepo mwingine hapo, lazima alisishwe. Kwa hiyo ile roho ndio inaendesha, haikai kwa watu wote, inakaa kwa mtu mmoja ndio anaendesha. Kwa kama kwenye nyumba hiyo kuna uharibifu, uharibifu unatokana kwa mtu mmoja kwenda kwa wengine. Na kwenye familia wako wanaochukiwa, ujue yule hana kitu, ujue huyo tayari huyo hana kitu kibaya chochote, huyo ndani yake ana kitu cha Mungu. Maroho mabaya hayapendi roho nzuri. Na hapo kikaa ndani kwenye nyumba, anayemcha Mungu sana huchukiwa na watu wengi. Ujue kabisa pale kuna vitu vinatawala na wanaweza kunyamazisha. Hatutaki kusikia kelele za huyo sijui nani nani unamtaja hapo. Watakutajia uende kwa Mungu wao, ndio huko kutakuwa na amani. Na ndivyo ilivyo kwenye hatua zote za ndoa. Utaambiwa wewe, kwa nini ulioa pale usitaki ukaoe kule? Au kwa nini uliolewa pale, kwa nini usingeolewa kule? Kule ambako kunafanana ndio unataka uende pale. Sasa umeendaje hapo kwenye makorokoro? Ah, nimependa hivyo hivyo. Sasa ukisema hivyo watakuja tu kuvuruga. Watahakikisha kuna kitu fulani wakigusa kilete fujo kwenye familia. Watachelewesha hapa katika uchumi. Kama sio uchumi basi wataanza kupambana na uzao. Ai, tusizae. Au kizaa unazaa mtoto katika hali fulani ambayo hakubaliki. Ama unazaa watoto wote wakienda shule ni wa shule ni kama shule. Yaani wanakuwa hamna kitu kichwani. Wengine hapo hawajaolewa au hawajaoa, lakini waishuhudia wazazi wao waking'ongolana macho, wengine walipwatua mpaka hapo, wengine wanangeu. Mwingine akashuhudia tu mtu anampiga na mwiko, mwingine sijui nini, mwingine wanavutana mpaka wanadhalilishana mbele ya watoto.
Kinachosumbua sio mwili, ni roho iliyo ndani ya huyo mtu, kwako na kwake. Maana hujui alipendwa na nani kati ya watu ambao walikuwepo katika familia. Maana roho haingii pasipo kupendwa.